Naam, barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye NTV Sasa, ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi Aprili mwaka 2020, jukwaa lako ambalo linakupa fursa ya kufahamu mengi ambayo yanafanyika ndani na nje ya mipaka ya nchi hii, na hapa ndani ya nchi tunakupeleka katika maeneo mbalimbali humu nchini kujua tu yale ambayo yanafanyika. Lakini kwa haraka haraka tu nikupe shajara ya leo, baadhi ya taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia. Kwanza, katika mji wa Mombasa, katika kaunti ya Mombasa, tayari shughuli ile ya kuwapima kwa umati wafanyakazi wa bandarini KPA inaendelea na imeingia katika siku yake ya tano. Shughuli hiyo imeanza tangu siku ya Jumapili, wakati wiki ikianza, na hadi kufikia sasa taarifa ambazo tunapokea ni kwamba wafanyakazi 24 wa KPA wamethibitishwa kuambukizwa COVID-19 humu nchini. 14 kati yao ni matokeo ya vipimo hivyo ambavyo vilianza kufanywa tangu siku ya Jumapili. Lakini nambari hii au idadi hii ni idadi jumla ya watu 303 ambao wamethibitishwa kuambukizwa COVID-19 humu nchini kufikia jana, kwa mujibu wa taarifa ya serikali iliyotolewa hapo jana na Waziri Mutahi Kagwe. Kwa hiyo sio visa vipya kabisa, lakini ni sehemu ya visa 303 ambavyo vimetangazwa kufikia jana. Lakini ni muhimu kutaja kwamba watu 24 miongoni mwao au kati yao 14 wafanyakazi wa KPA wamethibitishwa kupatikana COVID-19, na watu hao bila shaka 14 ni kati ya wale ambao wamepimwa kupitia shughuli ya kupima watu kwa umati, na wengine 10 ni kupitia vipimo ambavyo vimekuwa vikifanyika kama kawaida. Kumbuka leo serikali inatarajiwa kutoa taarifa tujue hali halisi ya mambo ikoje, na zile siku 21 ambazo zilikuwa zimewekwa na serikali zitakuwa zinaisha wiki ijayo Jumatatu, Jumanne hapo. Kwa tunatarajia kuona serikali itakuwa inasema nini kuhusiana na kuzuia watu kuingia au kutoka katika kaunti 4. Na kumbuka jana serikali imeongeza kaunti ya 5, lakini kaunti ya Mandera ambayo imeongezwa hapo jana haitoathiriwa sasa na hizi siku 21 ambazo zitakuwa zinaisha wiki ijayo. Manake hiyo itakuwa ni siku 21 kuanzia hiyo jana. Na si hayo tu, vile vile wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali. Martin Mwaura yuko katika kaunti ya Murang'a akiangalia shughuli ambazo zinaendelea katika kaunti hiyo, mikakati inayowekwa na serikali ya kaunti ya Murang'a kwa jaribu kupunguza maambukizi ya virusi vya COVID-19. Vile vile tutakuwa na mwenzetu Halima Gongo ambaye anafuatilia kile ambacho serikali inasema ni hali halisi ya karantini katika maeneo ya hapa Nairobi. Tutakuwa tunakuletea taarifa hizo na vile vile katika mjadala. Kumbuka mtazamaji, tunaelekea karibu kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii itakuwa ni Ramadhani ya kipekee na ya aina yake. Misikiti imefungwa, mijumuiko ya umma imepigwa marufuku kutokana na janga la corona. Tunajiuliza hapa studioni, je, umejiandaa vipi kwa kukabiliana na au umejiandaa vipi kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao utakuwa ni wa kipekee na wa aina yake, mwezi ambao unakuja chini ya wingu la maambukizi ya corona? Unazungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwaleh001 kwenye Facebook, kwenye Twitter na kwenye Instagram, na vile vile @NTVKenya, @NTVSasa, hashtag yetu ni NTV Sasa. Katika upande wa mjadala mtazamaji, tutakuwa na mashehe ambao watakuwa wanatutoa taka za masikioni kuhusiana na Ramadhani hii ya kipekee na ya aina yake. Kwa upande wa studio zetu za Eldoret tutakuwa naye Shekhe Abubakar Bini, namuona yuko standby kabisa hapo. Asalamu alaikum Shekhe Abubakar Bini.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana kwa kujiunga na sisi. Vile vile mtazamaji, kwa upande wa studio zetu za Eldoret tutakuwa na studio zetu za Mombasa, kunradhi, tutakuwa naye Shekhe Abu Katada. Asalamu alaikum
Temaska.
Sheikh Abu Katada, kama unanisikia, asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana kwa kuchukua muda na kuzungumza na NTV. Sasa tutakuwa tunakuja katika mazungumzo hayo baadaye kidogo. Kwa sasa tupate yale ambayo tunaandaliwa na waandishi wetu.
Na mtazamaji, hizo ni picha za awali kidogo ambapo Waziri Fred Matiang'i pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu serikalini walikuwa wakizindua rasmi msafara wa vyakula ambavyo vinapaswa kuwafikia watu ambao wanahitaji vyakula hivyo. Kumbuka ni wakati ambapo taifa mbali na kwamba linakabiliana na janga la corona, vile vile linakabiliana na janga la mafuriko katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mzigo huo na shehena hiyo itakuwa inawafikia wale watu ambao wanahitaji kabisa msaada wa dharura wa chakula, na shughuli hiyo vile vile inasimamiwa na shirika la Msalaba Mwekundu nchini, Red Cross, na kama unavyoona hapo ndio wakati huo shehena hiyo itakuwa inapelekwa katika maeneo mbalimbali hapa katika kaunti ya Nairobi na katika maeneo mengine humu nchini. Na mtazamaji, bila shaka kama nilivyokuelezea ni picha hizo ambazo tulikuwa tunaziangalia hapo awali. Baadhi tu ya taarifa ambazo tunaendelea kufuatilia kwa leo, picha hizo zilikuwa ni za hapo awali ambapo Waziri Fred Matiang'i pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu serikalini wakizindua msafara wa msaada wa vyakula. Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba sasa hivi taifa linakabiliana na mapambano mawili. Kwa upande mmoja, taifa linakabiliana na maambukizi ya COVID-19 ambayo bila shaka yamefikia 303 kufikia jana, lakini kwa upande wa pili vile vile tunakabiliwa na janga la mafuriko. Maeneo mbalimbali yamefurika, watu wamelazimika kuhama makwao, wengine wameachwa bila makwao baada ya vijiji kadhaa kusombwa. Kumbuka tumekuwa tukikuletea taarifa kuhusiana na eneo la Chesogon katika mpaka wa Elgeyo Marakwet na Pokot, na mwenyewe umeona hali ya mambo ilivyo. Zaidi ya watu 20 wamepoteza maisha katika maeneo mbalimbali humu nchini kutokana na kadhia ya mafuriko. Tuangalie mengine ambayo yanaendelea katika kona mbalimbali humu nchini, lakini kabla hata ya kuanza kuangalia Martin Maura anasemaje na vile vile mwingine mwenzangu Mumo kutoka maeneo ya Makueni anasemaje, tuangalie tu kwa haraka haraka Sheikh Abubakar Bini, labda upande huo wa Eldoret. Bila shaka ni nyakati ambazo ni za kuvunja moyo kwa kiwango fulani, lakini vile vile ni nyakati ambazo Kenya inajikuta katika mazingira tofauti kabisa na miaka ya huko nyuma. Ramadhani inaingia. Moja ya misingi mikubwa ya Ramadhani ni kuwaleta watu pamoja, kuzidisha mahaba na utangamano miongoni mwa Waislamu kupitia sala na futari. Hayo yote sasa hayawezi kufanyika. Inakupa hisia gani wewe kama kiongozi wa Kiislamu?
Kwa hakika inasikitisha, lakini ndivyo hivyo. Mwenyezi Mungu hatolewi makosa kulingana na alilolipanga. Kila analopanga Mwenyezi Mungu ni kheri juu yake, ijapokuwa twasikitika sana kwa kuwa Ramadhani ya mwaka huu yatakosekana mambo mengi ambayo kwamba ni muhimu. Ujue Bwana Swaleh, kila unachokifanya mwezi wa Ramadhani thawabu zake huwa ni maradufu kulingana na ibada ile ile unayoifanya wakati mwingine. Hasa kama mfano swala ya tarawehe ni swala, ni suna, lakini suna hii haipatikani isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo kama ulivyotangulia, mwaka huu tumepatikana na msiba mkubwa, janga hili la korona lilivyotukabili, na si Kenya tu, hii ni dunia mzima. Tatizo hili liko na dunia mzima. Yale ambayo kwamba tumeyazoea kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani, tutabadilisha mbinu ya kufanya. Mfano, umezungumzia kusaidiana. Litakalokuwa ni shida ni kule kufuturishana na kula kwa pamoja, lakini badala yake itakuwa kile kile uliokuwa ukimpikia, basi tutampelekea mtu nyumbani kwake. Hivi tumeona kina Matiang'i wakichukua malori kusaidia wasiojiweza, na sisi kama Waislamu tutafanya jukumu hilo hilo ya kusaidiana. Na mwaka huu kwa kuwa kuna hii korona, basi mahitaji ya Waislamu kusaidiwa itakuwa ni marudufu, kwa sababu kuna mtu alikuwa na kibarua ya shilingi 200 Basi safari hii ile 200 atakuwa hana, ambapo ile Ramadhani ya nyuma huyu alikuwa akijikimu mwenyewe. Kwa hivyo Bwana Swaleh, kwa hakika inasikitisha, lakini pamoja na hayo hakuna kitakachopungua, bali tutazidisha juhudi ya watu kufanya ibada kwa wingi majumbani. Zamani ilikuwa mtu akishakufuturu hutoroka nyumba, lakini sasa ana wakati na watoto wake na bibi yake na familia wapate kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Tunasema sisi hii mwaka huu ndio inatakana izidishwe ibada, kwa sababu ni lazima kuna pahala tumeteleza, na Mwenyezi Mungu atusamehe aweze kuliepusha janga hili.
Asante sana. Labda nivuke katika studio zetu za Mombasa ambapo Sheikh Abu Katada yuko. Anazungumzia mambo ya kuzidisha ibada mwezi huu, Sheikh Abubakar Bini kule Eldoret. Lakini masala ambayo yanahusiana na dini huwa yana hasasi sana kwa kiwango fulani. Sijui kama viongozi, na hasa ukiwa katika eneo ambalo ni kitovu cha Uislamu, una kibarua kipi kigumu, yani kibarua chako kinakuwa kigumu vipi kujaribu kuwaelewesha watu kwamba hizi ni nyakati ambazo si za kawaida?
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Tuamini kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kila jambo, akitueleza ndani ya Quran, wa kulla yawmin huwa fi sha'n, na kila siku Mwenyezi Mungu yuko kwenye mambo yake. Na janga kama hili ambalo kwamba limetokea la corona, janga ambalo kwamba kwa hakika linagonga ulimwengu wote, tunaamini jambo kama hili vile vile linafanyika kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Na tumeweza kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba tunajumuika katika ibada mbalimbali kama vile tarawih, tunavyojua swala za usiku, mawaidha misikitini, watu wanafuturu kwa pamoja. Lakini Ramadhani hii ambayo kwamba leo tunakamilisha 30 ya Shaaban, tunatarajia kesho kuanza mwezi wa Ramadhan, itakuwa tofauti kabisa. Naam, haitokuwa kama tulivyoizoea, lakini haitokuwa ni sababu ya kurudi nyuma katika ibada. Mwenyezi Mungu anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na endelea kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka siku mauti yatakujilia. Kwa hivyo korona haiwi ni sababu ya kutoendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu, la, tutaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Waislamu tuswali majumbani, tuswali swala za tarawih majumbani, kufuturisha ikiwa hatuwezi kukaa pamoja kama tulivyozoea kwa ajili ya kufuturisha, funga fungu lako kwa ajili ya kuwakumbuka wale wasiojiweza, wale ambao kwamba ni maskini, kwa sababu ni hali ambayo kwamba lazima tuikubali kama Waislamu. Naam, hali ya nchi tunaishuhudia, tuwakumbukeni majirani wetu ambao kwamba hawajiwezi, hata kama si Waislamu. Kuna Muislamu, kuna jirani mwenye haki moja, kuna jirani mwenye haki mbili, kuna jirani mwenye haki tatu. Tupate thawabu katika Ramadhani kama hii, tukithirisheni ibada majumbani. Majumba yetu labda yalikuwa yamepeza ibada ndani yake, lakini hii ni fursa ya kipekee, fursa dhahabia ya Waislamu kuimarisha majumba yao yawe katika hali ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Bila kusahau kumrejea Mwenyezi Mungu, kumlilia Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu, kukithirisha dua, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, kugaagaa kwa Mwenyezi Mungu. Hatujui wapi tumemkosea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawi mwenye kuadhibu wanaokosea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja nao, na Mwenyezi Mungu hawaadhibu wanaokosea ikiwa watajituma warejee kwa Mwenyezi Mungu. Sote tusemeni tubna ila Allah waraja'na ila Allah wanadimna ala ma fa'alna, tumetubia kwa Mwenyezi Mungu, tumerejea kwa Mwenyezi Mungu na tumejutia kwa yote tuliyoyafanya, na tumetia azma hatutomkosea tena Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tukithirisheni dua katika haya masiku ambayo kwamba twajiandaa kuingia ndani yake. Naam.
Zungumza na Wakenya Kupitia mahojiano ya redio mbalimbali aligusia swala hilo. Baadhi ya viongozi wa Kiislamu walikuwa wamemuomba kama anaweza pengine kufanya takhfifu katika yale masharti ya serikali, lakini akasema kwamba hizi nyakati ambazo zisizo za kawaida, na akawataka nyinyi kufikisha huo ujumbe kwa wananchi. Labda mumeanza kufanya hivyo ili watu waelewe kwamba tuna nchi kama kwa kiwango fulani tuna nchi ambayo tunapaswa kuitetea na kuilinda, lakini vile vile tuna imani zetu za kidini ambazo tunapaswa kuziweka pamoja. Kwa hiyo haya mambo mawili yaende kwa wakati mmoja.
Bila shaka kulingana na sasa hivi tathmini inaonyesha hili janga la corona kasi ambayo kwamba inakuja nayo, twashuhudia kila kukicha idadi inazidi kuongezeka. Rais wetu akitoa oda kama hiyo kuwa hatolegeza msimamo ambao kwamba aliutoa awali ya kutoongeza muda wa kafyu, bila shaka inaeleweka na mwenye macho haambiwi tizama. Hawezi kuwa katika hali kama hii ni wachilia mbali hata watu wa mbali. Hii ni kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, hii ni kwa ajili ya maslahi yetu sisi wenyewe. Ni kwa sababu ni kana kwamba tuko kwenye jahazi moja ama tuko kwenye meli moja. Tukiangamia tutaangamia sote, wala haimaanishi misikiti ikifunguliwa Waislamu tuwe ni wenye kuswali swala za tarawih kwa pamoja, haimaanishi kuwa haya maradhi hayawezi yakatupata msikitini, la, bali ndio Uislamu unatuhimiza khudhu hidrakum, Waislamu chukueni tahadhari. Uislamu umetuhimiza sana jambo la tahadhari. Kwa hivyo 100%, 100% tunafikiana na kauli ya rais wetu kwa kusema yale masharti aliotoa na vigizo ambao kwamba alivitoa kwa ajili ya kujaribu kudhibiti hili janga la corona, yuko sawa kabisa, na wala hatuoni kuwa ni maonevu kuwa tumeonewa kama Waislamu. Misikiti imefungwa, Ramadhani imefika bado misikiti imefungwa. La, haya si maonevu eti kwa ajili Waislamu tuwaonewa, lakini ni kutokana na janga ambalo kwamba hata mtoto mdogo amejua uzito wa corona, itakuwaje sisi watu wazima? Kwa hivyo ni hali ambayo kwamba inaruhusu hatua ambayo kwamba alichukua rais wetu awe ni mwenye kuendelea na hatua kama ile.
Asante sana. Bila shaka mpenzi mtazamaji, Sheikh Abu Katada hapo akizungumza katika ofisi zetu za mjini Mombasa, na tuna upande wa pili vile vile Sheikh Abubakar Bin akizungumza na sisi kutoka studio zetu za Eldoret kule. Lakini pamoja na hayo, kama nilivyokuambia, tunafuatilia mambo mengine katika maeneo mbalimbali humu nchini. Sasa ninaye mwandishi wetu Kevin Mumo kutoka kaunti ya Makueni. Kevin, uko wapi na unafuatilia nini leo?
Na barabara kabisa Swali, niko hapa katika mji wa Wote ambapo kwa sasa unapoona niko katika Wote Jamii Mosque ambapo kwa leo tutaweza kuangazia taswira ama vile janga la corona limeweza kuwapiga chenga. Na Salim, kwa siku za kawaida hapa unapoona huwa masaa kama haya wakaazi au wafuazi wa dini ya Kiislamu wanaendelea na kuswali katika eneo hili, lakini kwa sasa hawamo kwa sababu ya kupigwa chenga na janga hili la corona. Na siku pia za kawaida pia huwa wanaweza kupika chakula na kuwapatia wale ambao hawajiwezi katika mji huu au soko hili la Wote. Kwa sasa tutaweza kuungana na mwalimu wa dini katika hii mosque aweze kutueleza labda ni yapi wameweza kupitia au ni nini wameweza kufanya kupigana na janga hili au ikilinganishwa na siku zingine ambapo siku za Ramadhani huwa kwa kawaida wanafanya mambo kama kawaida, lakini kwa leo hakuna jambo limeweza kufanywa katika msikiti huu, na basi tutaweza kusikia moja kwa moja kutoka kwa mwalimu wa dini ya Kiislamu hapa katika huu msikiti.
Mimi kwa majina naitwa Imam Juma Ali na ndiye imamu wa hapa sehemu za Makueni, town ya Wote, jamii ya mosque ya Wote, mimi ndio imamu. Kwa hivyo kama alivyosema ndugu yetu ni kwamba katika mji huu janga la corona limeathiri pakubwa, haswa ikizingatiwa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huu umefika, na mara nyingi kipindi kama hiki Waislamu huwa wamekusanyika katika msikiti tayari kwa ajili ya kufanya maombi na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kwa sababu ya janga kama hili la corona, hali imekuwa ndio kama hivi, hatuwezi tukajumuika pamoja kwa ajili ya ibada zozote katika misikiti. Na kama vile serikali imeamrisha, na sisi pia vile vile pia tunafuata, kwa sababu serikali yetu ni serikali ambayo kwamba tuko pamoja na wao.
Kwa hivyo tumefuata vile ambavyo kwamba kiongozi wetu na haswa na viongozi wote wa nchi hii walivyoamrisha sisi tuweze kushikamana na yani yale precautions ambazo kwamba zitatuepusha sisi na matatizo ya janga hili la corona. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani umekaribia. Kama leo ndio tutaweza kuangalia ule mwezi unapokuwa utakuwa umetoka, basi itakuwa kesho tunaanza somo ya Ramadhan. Lakini mpaka sasa hivi bado Waislamu hawawezi kutangamana pamoja kwa ajili ya kuukaribisha mwezi ule mtukufu wa Ramadhan. Lakini pamoja na hiyo Waislamu wataukaribisha tu bado wakiwa katika manyumba, wakiwa sehemu yoyote wataukaribisha, na tutaweza kuwa tayari kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan hata katika hali kama hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuweka ndani yake. Kwa hivyo tunashukuru sana katika sehemu hii ya Wote. Mara nyingi ni msikiti ambao kwamba ni mji ambao kwamba Waislamu wapo, lakini si wengi sana, lakini Waislamu wa kutosha wapo. Kwa hivyo kila Ramadhani, Ramadhani za nyuma ilikuwa Waislamu wanakuja pamoja, tunaswali pamoja, na kuna vyakula vile kuwafuturisha watu Waislamu ambao kwamba wamefunga, wale wasiojiweza walikuwa wanaweza kuja hapa na wanafuturu pamoja, na inakuwa ni furaha, na ule mjumuiko unakuwa unaongeza ile imani yetu na unaongeza ile yani utaratibu wa ibada za Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa ndio katika msikiti wa Wote, hii ndio katika mimbari ya Wote Jamia, na hivi ndio hali ambayo kwamba mnaiona na taswira kama hii ndio ambayo kwamba inaonekana katika msikiti huu. Kwa hivyo pamoja na hiyo pia sisi Waislamu tumepokea hali kama hii kwa sababu ni janga ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ametuletea, na sisi tuko tayari chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anatuletea katika mitihani. Tunapoletewa kama hivi, tunatakana sisi basi tuzidishe ibada na tumuelekee Mwenyezi Mungu zaidi, ili aweze kutuondolea matatizo kama haya na janga kama hili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mahali popote mlipo, janga kama hili lilivyokuja, ndugu zangu Waislamu, inatakana sisi tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zote, na vile vile haswa mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipokuwa umeingia, tunatakana sisi tumuelekee Allah zaidi na zaidi katika ibada, hata kama tutakuwa hatutafanya zile ibada katika misikiti, lakini tukiwa katika manyumba zetu na katika sehemu yoyote tumuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati tutamuogopa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ataenda kutujibu na atatuondolea matatizo ambayo kwamba sasa hivi tuko ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mwezi kama huu, kama si leo kama kesho hivi, tunaangalia mwezi leo, kesho itakuwa ni Ramadhan ama kesho kutwa. Kwa hivyo tuwe tayari kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan na tuhakikishe kwamba tumemuogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, ambapo yeye ndio ataweza kutuondolea matatizo kama haya.
Labda mtatumia mbinu gani kuwafikia walio manyumbani kuhakikisha kwamba mko pamoja katika huu mwezi wa Ramadhani?
Kwa hivyo ili kuwafikia watu walio manyumbani katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutafanya mikakati tofauti tofauti. Katika kila miji kuna misikiti. Kwa hivyo katika msikiti wetu tumeona kwamba kila nyumba katika nyumba ya Muislamu tutahakikisha kwamba services zile ambazo kwamba zinahitajika, kama pengine ni chakula watu wanahitaji, tutaweza kuwafikishia. Na vile vile pia ujumbe wa Mwenyezi Mungu siku za Ramadhani kila mara tunakumbushana, basi tunaweza tumia mbinu za media ama vyombo vyovyote vya media na tuweze kuwafikishia watu ujumbe wakiwa wamekaa katika majumba zao, kuweza kupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika majumba zao.
Naam, swali umeweza kusikia, huyo ni mwalimu wa dini kutoka hapa katika msikiti wa Wote ambao unaitwa Jamii Wote, na kwa siku za kawaida aliweza kutuelezea hapo awali kwamba huwa wanaweza kuingia hapa moja kwa moja na kufanya ile kuswali, na hivyo basi hawezi kutumia zile vipasa sauti. Lakini kwa sasa sina la ziada ila kukurudisha kwako studio, Swali.
Na asante sana Kevin Mumo, mwandishi wetu hapo wa Makueni, bila shaka akitupa taswira ya jinsi mambo yalivyo katika msikiti huo. Na umesikia nasaha hizo ambazo zimetolewa na imamu wa msikiti wa Jamia wa Wote akisema kwamba watafanya mikakati kuhakikisha kwamba ujumbe wa Mwenyezi Mungu unawafikia watu manyumbani, lakini vile vile wale ambao wanahitaji msaada wanapokea msaada huo. Ninabakia katika eneo la Pwani ambapo Bill Otieno yuko katika eneo la Taita Taveta. Bill, unafuatilia nini?
Naam, shukran kabisa Salim Swaleh. Niko mubashara kutoka msikiti wa Kariakoo hapa mjini Voi, na kwa sasa ni kwamba nafuatilia masuala ambayo ni masuala ambayo Waislamu ama jamii ya Kiislamu katika Kaunti hii ama katika eneo hii ya Taita Taveta wameweza kujitayarisha na msimu huu ambao unakuja ni msimu wa Ramadhani, ama wengi wanaweza sema ni mfungo wa Ramadhani, na wananiunga hapa ni baadhi ya viongozi ama imam. Kama nyumbangu hapa kuna imamu wa msikiti huu, na hapa kando yangu pia kuna mwenyekiti wa ama ni katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa chama cha Waislamu kote nchini. Ningependa kuzungumza nao kuhusiana na masuala mawili matatu kuhusiana na vile wamejitayarisha. Labda kama utasonga karibu, tusitangamane kwa sana, na labda unielezee kwa majina unaitwa nani na labda mmejitayarisha vipi nyinyi kama Waislamu hapa Voi.
Asante sana ndugu Bili. Mimi kwa majina naitwa Muhammad Washala Abdi na ni naibu katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Kenya, yani Deputy Secretary General, Supreme Council of Kenya Muslim. Lakini hapa Voi mimi ndio nyumbani. Naam.
Naam, hebu nielezee labda tunaelekea msimu wa Ramadhani. Ni msimu ambao Waislamu ama jamii ya Kiislamu wanaichukulia kwa umakini ama wanaichukulia tutasema wanaichukulia serious vile, na ningependa niulize nyinyi mmejitayarisha vipi na msimu huu, na pia tunaona kuna mambo kama vile marufuku ya kutoka nje, tutasema curfew, na pia janga la corona ambalo liko na sisi hapa.
Mwanzo nimefurahi nikwambie kwamba mwezi huu wa Ramadhani katika miezi 12 ya Kiislamu, huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Na mtukufu sio sisi tuliosema, aliosema mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na akasema miezi mingine imeitwa 11 ni yetu, lakini huu na saumu hii kufunga, fasting ni yake. Kwa hivyo kuna mambo yanasisitizwa sana na yanatiliwa mkazo, na sisi viongozi na wale ambao huendesha ibada kama imamu aliyoko kando yangu huchochea mambo muhimu kukumbusha umma, manake mavuno yake, zile thawabu tunatarajia kutokana na ibada itakayofanywa mwezi huu ni tofauti na zile ibada zingine. Ikiwa hii unapata moja, hii daraja yake inakuwa zaidi. Na vile vile pia maasi utakayofanya katika mwezi huu huwa yana uzito mkubwa katika adhabu yake kulingana na maasi yanayofanywa katika miezi mingine.
Labda nikiuliza, kuna familia ambao wale hawajiwezi tunawaita vulnerable families ama community. Nyinyi kama jamii ya Kiislamu mmejitayarisha vipi? Kuna hii tutasema ni curfew na mna ile kitu mnaita aftar pia, mmejitayarisha vipi na watu?
Kwa kweli ndugu Bili, itakuwa na changamoto. Kwa desturi yetu tumekuwa tukifanya miaka nenda miaka rudi kwamba wale miongoni katika jamii ya Waislamu ambao huwa wanatekeleza wanafunga Ramadhani na saumu, huwa mara nyingi tumesisitizwa si katika dini walioko nacho, na yule anayepata kidogo amwangalie yule mwingine ambaye Mungu hajamjalia ama ana changamoto katika maisha ili wafaidike. Lakini kwa mwaka huu itakuwa kuna changamoto. Mwanzo ni kwamba masaa ya kuja karibu saa 1 pale, lakini itakuwa ni ngumu kwa sababu wakati huo ndo saa za maagizo ya kafyu zinaanza. Kwa hivyo tuweza kuwakosa vile vile, lakini sisi twasisitiza kwa serikali kwamba twajipanga na well wishers, wale watu wengi ambao tafuta sadaka katika kutoa mambo haya, ili tuchukue pesa tuwapelekea watu katika majumbani kwao.
Naam, shukran kabisa mtazamaji. Huyo tu ni naibu mwenyekiti wa chama cha Waislamu kote nchini, na ikumbukwe ni kwamba kaunti hii ya Taita Taveta ama jamii ya Waislamu katika kaunti hii ya Taita Taveta hapo awali ama wiki jana waliweza kuomba serikali kuu iweze kusongeza muda wa ile Taita marufuku ya kutoka nje kuanzia saa 1 hadi pale saa 3 ili waweze kufuturu na pia kuweza ile kufanya ile tunaita aftari. Na ni swala ambalo tumeona ni imebidi waweze kujumuiana ama imebidi waweze kufuatilia maagizo ya serikali. Na ni hayo tu kama ulivyosikia, ni matayarisho ambayo wamefanya hapa kaunti ya Taita Taveta, na ningependa nikurudishe katika studio zetu pale Nairobi kwa swali.
Naam, shukran sana Bill Otieno. Bila shaka tufikishie salamu zetu kwa mashehe hapo, waambie tunawatakia Ramadhan Karim. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa. Tunazungumzia masuala mapana ya Ramadhani ambayo ni ya kipekee na aina yake, Ramadhani iliyo tofauti, Ramadhani ambayo inatujia kuanzia kesho katika wingu la COVID-19 humu nchini na katika maeneo mengine mengi duniani. Watu wamejiandaa vipi kukabiliana na Ramadhani hiyo, watu kupokea Ramadhani hiyo, lakini wakati huo huo kutekeleza majukumu yao kama Wakenya, kujaribu kusaidia taifa kuondokana na maambukizi ya COVID-19.
Tutoke kidogo katika mazungumzo hayo, sasa tunakwenda katika kaunti ya Murang'a. Mwenzangu Martin Mwaura yuko pale kabisa. Martin, naona watu wanajaribu kufanya usafi, kupuliza dawa. Mmefikia wapi katika shughuli hiyo kwa sasa?
Naam, asante sana mwenzangu Salim. Hapa hivi kama unavyosema kweli, kaunti tofauti tofauti zinajaza titi kuhakikisha kwa zinapigana ugonjwa huu wa COVID-19, na pia katikati ya hizo kaunti pia ni hapa hivi ya Murang'a ambapo wamekuwa wakifanya mambo tofauti tofauti ya kuweza kupigana na kuhakikisha kwa ugonjwa huu haujaingia katika kaunti hii. Ningependa kuzungumza na anayesimamia afya ya umma hapa katika manispaa ya Murang'a aweze kunieleza ni mipango ipi ambayo wanafanya kuhakikisha kwa ugonjwa huu ambao, kwa sababu unajua kaunti ya Murang'a inakaribia kaunti ya Nairobi, kuhakikisha kwa ugonjwa huu haujaingia katika kaunti hii. Karibu sana kwenye NTV. Na ningetaka tu utuanzie kwa majina, utueleze mnafanya nini kuhakikisha kwa ugonjwa huu. Bado tunaona pia mnapiga dawa. Mikakati gani nyingine ambayo mnafanya kuhakikisha kwa ugonjwa huu haujaingia katika kaunti ya Murang'a?
Majina naitwa Catherine Mwangi na mimi ndio nimesimamia manispaa ya Murang'a na bado sub county ya Kiharu. Mikakati yenye tuko nayo ya kupigana na hii ugonjwa wa COVID-19. Moja ni kama ku spray dawa, na kama leo kama mnaona nyuma yangu tuko na wenye timu kubwa yenye inataka kwenda kuspray dawa, na tumeanzia hapa municipality, hapa nini za municipality, town za municipality. Sasa wataanzia hapa, watanyunyushia dawa kwa ofisi za municipality, alafu waende town wanyunyushie dawa na wanyunyushie market zote, waende njia ya kuenda hospitali, waende huko town za county wanyunyuzie dawa. Hiyo ndio mkakati moja yenye tunachukua wakati huu, lakini bado tuna mipango ingine. Watu wa public health wote wako kwa town wanaangalia kama watu wenye wako kwa town wanazingatia mambo ya usafi kama kuosha mikono na kutumia sabuni ama sanitizer. Hiyo ndio mikakati yenye tunatumia saa hii, na wenye wanakataa kucomply wanashikwa na mkono ya serikali. Bado tuko na timu ingine yenye tunapanga mikakati ya municipality, na hiyo timu ni kubwa, hata wakati iko kwa mkutano, na bado nikitoka hapa tutaenda ndio tupange mikakati yenye tutaendelea kupigana na COVID-19. Na ndio mmeona hapa Murang'a town bado hatujapata hiyo kesi juu tunafanya sisi wote tukiwa timu. Ndio.
Kwa dakika tu moja ningetaka kuzungumza pia na utueleze hapa, kasimamia tu hapa hivi, hapa kaunti ya Murang'a mnanyunyizia pande zipi na zipi, na ni mara ya kwanza mnanyunyizia ama mmekuwa mkifanya hivi kwa muda upi?
Okay, asante sana Bwana Mwaura. Kwa majina naitwa Samuel Mwangi, mimi ni administrator katika serikali ya Mwangi wa Iria, na kwa upande huo mwingine vile vile niko in charge of rescue team and disaster management. Tumenyunyizia, hii ni mara ya tatu, tunaenda wiki mbili tunarudi tena. Leo tunarudi katika area za Kotini, Vidhulamji, Mukuyu. Vile vile tunajaribu kushughulikia vitu institution kama university, na serikali ya Murang'a iko katika mstari wa mbele kupigana na hii COVID-19, na venye unajua na venye umesikia kutoka mkuu wa municipality venye amekuambia, hatujakubali, tumefunga mpaka njia zote, wale watu wanatoka nje tunawakagua na tunashirikiana pamoja na serikali kuu. Kwa hayo machache, shukrani.
Haya, kama umevyosikia Salim hapa, kwa kaunti hii inajizatiti kuhakikisha kuwa ugonjwa huu hauripotiwi, na wanasema kama unavyoona nyuma yangu kuna mashini ambayo ni ya kunyunyizia, na ni mashini ambayo najua imeandikwa kutoka kampuni ya Del Monte, na inasemekana kuwa kaunti ya Murang'a inakuwa ikishirikiana na kampuni ya Kakuzi na Del Monte ili kuhakikisha kuwa wanaweza kupiga dawa. Na kama Mwangi ambavyo ameweza kuzungumza wa mwisho, amesema hii ni mara ya tatu kaunti inanyunyizia, na hii si mara ya mwisho, na watakuwa wananyunyizia tauni, watakuwa wananyunyizia pia mashule, na pia watakuwa wananyunyizia masoko ambayo yako katika kaunti ya Murang'a. Na kurudisha kwenye studio, Salim Swaleh.
Asante sana Martin Mwaura, shukran sana mtazamaji. Bila shaka ndio taswira ya hali ya mambo katika kaunti hiyo ya Murang'a. Amini usiamini, huyu hapa ni Halima Gongo, kidhani ni afisa wa afya utakuwa umekosea. Halima, uko wapi? Kumekwenda kwendaje huko hivi?
Hapa niko katika majengo ya Kenya School of Government ambapo maafisa wa afya tayari wamefika na wameanza kazi ya Kunyunyuzia dawa kwenye vyumba ambavyo takriban watu 140 walikuwa wanaishi hapa, watu ambao walikuwa wametoka ng'ambo kitu kama siku 21 zilizopita. Inasemekana kuwa watu hao 140 walifanyiwa uchunguzi, walipopimwa wakapatikana watu wanne walikuwa na virusi vya korona, na wanne hao wakapelekwa hospitali, na wawili wanasemekana kuwa wamepona na wengine wawili bado wanaendelea kutibiwa. Hiki ni kituo ambacho walikuwa karantini. Na kusema kweli tumeongea na baadhi ya madaktari ambao wanasema lazima wafanye usafi na pia wanyunyizie dawa kwenye majengo na vifaa ambavyo walikuwa wanatumia watu hao, ili kabla ya kurudisha majengo haya katika kazi zake zilizokuwa zinatumika kama kawaida. Na kama unavyojua kuwa watu wanapokuwa karantini huwa wanazuiliwa kutangamana na watu wengine ambao ili kuzuia kueneza virusi vya korona. Na hawa waliopo hapa ni maafisa wanaonyunyizia dawa. Kila mtu amevalia mavazi ambayo yanawazuia pia wao wasiweze kupata, na unashauriwa ukiwa hapa hufai kugusa kitu chochote. Na niliye naye hapa ni Daktari Philip ambaye alikuwa msimamizi wa kituo hiki tangu siku ya kwanza ambapo watu hao walikuwa wameletwa kuja kushughulikiwa kwenye kituo hiki. Naam, daktari, labda ueleze Wakenya jina lako kamili ni gani na labda unajishughulisha na kazi gani, na pia wewe ndo ulikuwa afisa ambaye alikuwa anasimamia kituo hiki. Labda tuelezee mengi kuhusiana na tangu siku ya kwanza hali ilikuwaje?
Thank you so much. I'm Philip Tendet. I'm an environmental health officer. Oh, most of you know it as public health officer. So as experts, we are preventive officers. We prevent the transmission of diseases from humans to humans, animals to humans. And we have always been on the front line for any preventive strategies. So as it is in this particular station, we had 140 guests, of which were people who had traveled from other countries back home at the beginning of this pandemic. So far, we have been able to identify 4 who are positive, and the right action is being taken. Meanwhile, the remaining ones have also been confirmed to be negative and have been released. So this station was a good quarantine center, which we have successfully managed to make sure that anybody who is going back to be with other citizens is confirmed not to be who can pose risk. At this point in time, we are now fumigating this place to make sure that in case of any risks that could have been because of their having been here, we are disinfecting using fumigants. As you can see, we are employing the fire team from City Hall, and we also have our other disinfecting guns, vehicle mounted. We also have handheld disinfectants, which we are going to do into the specific rooms and the areas around, including on the trees. And
Naam, daktari, inasemekana kuwa hiki ni moja ya kituo ambacho pia kulikuwa na utovu wa nidhamu ya baadhi ya watu ambao walikuwa karantini hapa.
yes.
Labda tuelezeni kitu gani ambacho hasa kilitokea?
Well, the lack of discipline among Kenyans has always been witnessed. People don't want to keep their social distance. People still want to take their life casually. I'm here by trying to warn all Kenyans that please kindly try to adhere to the set down advice. Stay at home. Do the social spacing, please. Use your masks when you're out there, and you'll be okay. Indulgences is not good. And just like every other Kenyan, these fellows here, some of them were indulging in close contact, communication, which is not, and other forms of indiscipline like drinking, which was well handled by us because we are well trained to handle those kind of fellows. I think the government, I mean, I think that it's good so far we have been able to actually come this far.
Naam, shukran sana. Huyu alikuwa Daktari Philip ambaye ametueleza kuhusiana na mambo yalikuwa yanajiri katika kituo hiki cha Kenya School of Government ambapo kulikuwa kuna watu 140 waliokuwa karantini. Na kama unavyoniona pia mimi nimevalia vifaa vinavyostahili kuwekwa hapa kwa sababu hili ni eneo hatari ambalo Watu hao walikuwa wanahifadhiwa na hakuna yeyote anayeruhusiwa kugusa kitu chochote, na vifaa vyote ambavyo tumevivaa leo tunafaa kuvivulia hapa hapa na vitaenda kutupwa mahali ambapo hata si wenyewe hatujui ni wapi. Na ni hayo tu tulionayo kwa sasa, na kwa taarifa zaidi tupatane jioni.
Runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa. Tunazungumzia swala zima la Ramadhani na COVID-19. Waislamu wanapaswa kuchukua majukumu yepi kama wananchi na wazao wa taifa la Kenya kuhakikisha kwamba kwa upande mmoja wanafungamana na masuala ya dini, lakini kwa upande wa pili vile vile wanazingatia sheria ambazo zimewekwa, ikiwa ni pamoja na kafyu kuanzia saa 1 mpaka saa 11 alfajiri. Na hizi ndizo nyakati ambazo Waislamu kwa kawaida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hata katika miezi mingine huwa wako katika ibada hiyo. Ni wakati wa futari, watu wanafuturu pamoja kwa wingi, watu wanakongamana kwa wingi. Hayo yote mwaka huu hayawezekani kutokana na janga ambalo tunakabiliana nalo kama taifa kwa sasa. Kwa hiyo mambo yatakuwa vipi? Kwa upande mmoja tunazungumza na Shekhe Abubakar Bini kutoka studio zetu za Eldoret na vile vile Shekhe Abu Katada kutoka studio zetu za Mombasa. Na nitaanza tu na wewe Shekhe Bini. Sijui nyinyi mmejipangaje kule Eldoret kuhakikisha kwamba mnahakikisha wale watu ambao walikuwa wanategemea futari za misikitini, kwa sababu kuna watu ambao kwa kawaida hawajiwezi na hutegemea futari pale msikitini baada ya swala magharibi. Sijui mmepanga vipi kuwafikia watu kama hao na kuhakikisha kwamba hawapati tabu katika kipindi hiki?
Shukran Bwana Salim Swaleh. Kwa hakika mikakati yetu tunaendelea nayo kabambe, na mikakati yenyewe ni ile chakula ambao walikuwa wakija kufuturu, safari hii kitakuwa tukiwapelekea majumbani kikiwa kibichi, wenyewe wajipikie. Kwa hakika kule kufuturisha msikitini mara nyingi ndio walikuwa mafukara wasiojiweza na ambao hawawezi kujipikia na wapita njia, ndio sana kilikuwa kikiwasaidia. Lakini Ramadhani zote mikakati ni ile ile tu. Wale maskini ambao wako mashinani ni wanawake, wazee, hawawezi kuja kwa misikiti, sisi tulikuwa tukiwapelekea ile futari. Ndio pale nikasema mara hii itakuwa marudufu, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawasaidiwi wakati ule, lakini wakati huu itabidi na wao pia wasaidiwe, kwa sababu wakati ule ulikuwa maskini. Maskini anaweza kupata 200, 300. Mara hii wamekosa, wamekuwa mafukara. Mafukara ni kwa kuwa hata ile 200 na 100 hawapati. Kwa hivyo mikakati yetu Bwana Swaleh ni kuwapelekea majumbani, na tushaanza kupaki, tushaanza kukusanya, na huwa mara hii tumezungumza na county commissioner wetu akatuambia itakuwa ni uzuri tufanye na machifu wa area. Na kuhusu uhamasishaji Ramadhani hii, kwa sababu ni Ramadhani ya kipekee. Uliuliza swala, unahamasisha vipi waumini? Kama baraza la maimamu linatumia mitandao, kwa sababu kuwafikia msikitini huwezi kuwafikia, mkongamano haliruhusiwi. Kwa hivyo inabidi tutumie mitandao. Kwa hivyo baraza la maimamu limejitolea kwa njia hiyo na wameanza kufanya. Na kwa Waislamu masuala ya uhamasishaji, kusema kweli ndugu yangu Swaleh, ni rahisi, kwa sababu kama ni usafi, Uislamu, alislamu nadhifu. Uislamu ni usafi, ni kuhamasisha. Kama kuvaa maksi, wanawake siku zote walikuwa wakivaa ninja wakichekwa. Leo hata wasiokuwa Waislamu wamekuwa inabidi wanafanya kwa sababu ya kiusalama wao. Kwa hivyo kuhamasisha kwetu labda ni kutumia kemikali ya kuua vile vini. Linalotuathiri kama Waislamu katika uhamasishaji, na hili ndio tumelivalia njuga, ni kusalimiana, kupigana makambamba, kwa sababu hili lilikuwa Waislamu ni sunna. Baada ya kumwambia mtu salamu alaikum, ni uzuri umpe na mkono. Lakini kuna swala uliuliza ndugu, utaniruhusu niseme kidogo tu. Bwana Mheshimiwa Rais ambaye ndio kiongozi wetu wa Kenya aliomba, Waislamu walimuomba, na mara zote ni lazima kama Wakenya, kama kuna kitu tunahitaji kwa serikali yetu ni haki. Sisi ni Wakenya. Kwa ufupi tu, walipoomba irudishwe kafu, mimi namshukuru Mheshimiwa Rais, alijibu kwa njia ambayo kwamba ni mzuri.
Alisema ni wakati wa kuvumiliana, mpaka wale waliotoa maombi wamemwandikia message Mheshimiwa Rais kushukuru vile alivyotujibu. Labda walifikiria kuturakapia ama kututolea maneno, lakini alijibu kwa njia nzuri. Kwa hivyo Uislamu unafundisha kutii viongozi. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Wale viongozi wetu waliyepewa majukumu kwetu sisi
Nadhani Sheikh Bini bila shaka nadhani bila shaka tumekuelewa mpaka kufikia hapo, lakini kwa upande mwingine najua katika upande wa Mombasa, Sheikh Abu Katada, Mombasa ina population kubwa sana, ina idadi kubwa sana ya Waislamu.
tu.
Labda kule kuwafikia mmoja baada ya mwingine, haswa wale ambao wanahitaji misaada ya futari ya kila siku, mmejipanga vipi?
Naam, ni kama ulivyosema, kwa hakika population katika mji wetu wa Mombasa ni kubwa, lakini twashukuru ili jambo watu ama jamii imechukulia ni jambo la kila mmoja, na ndio maana twaona wanatumia system za kisasa ama njia ya mawasiliano ya kisasa zatumika social media. Tashuhudia katika groups za WhatsApp, katika groups za Facebook, kuna groups mbalimbali ambazo kwamba zimejitolea, kila group ya da'wa ambayo kwamba inacheza role yake kwenye society, kwenye mujitama, wanasimamia jambo kama hili, na kila mmoja anajaribu, kwa sababu jambo ni la kila mmoja. Tukisema tumwachie mtu mmoja, kwa hakika ni jambo zito, si jambo jepesi. Kwa hivyo tumeshuhudia kuna makundi mbalimbali, hata tumemshuhudia gavana wetu Joho akijaribu kuhamasisha kwa njia yake, vile vile katika makundi mbalimbali ya wanawake, akina mama ambao kwamba wanasimamia jambo la da'wa katika huu mji wetu wa Mombasa, wanajaribu kuhamasisha upande wao, upande wa baadhi ya misikiti pia wanasimamia jambo kama hili kwa groups ambazo kwamba wamezifungua kwa WhatsApp, na kwa hakika ni jambo ambalo kwamba twaona ndio njia muwafaq ama ndio njia inayofaana kulingana na hili janga ama hili tatizo ambalo kwamba tupo ndani yake. Ama vipi tutawafikia wale ambao kwamba walikuwa wakitegemea kuja misikitini kwa ajili ya iftari? Bila shaka twajuana na ni sisi kwa sisi, na ni watu ambao kwamba twaishi nao, wako karibu na sisi. Kila mmoja anamjua mwenzake, na haya magroup ambao kwamba nimejaribu kuyataja na kuelezea, basi kuna namna ambavyo kwamba twajuana na wanajuana, na tuna njia ambazo kwamba zinakusanywa fitri kama hizi na wanapelekewa wale ambao kwamba ni wahusika, pamoja na kushirikiana na serikali ya ngazi ya juu kwa ajili ya kuangalia jambo la boundary ambazo kwamba ziliwekwa, na inatakiwa jambo kama hili ama chakula kama hichi kifike katika boundary ya pili. Basi tumepata afueni kwa hakika kwa njia kama hiyo.
Asante sana. Kidogo mtazamaji, ni kupeleka katika kaunti ya Garissa ambapo nayo ni kaunti ambayo ina idadi kubwa ya Waislamu. Tusikie Waislamu huku wanasemaje, wamejiandaa vipi katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao utakuwa usio wa kawaida.
Tunaunga na serikali ya mkono ili curfew iendelee, kwa sababu isipoendelea curfew watu wote watajazana kwa misikiti, na misikiti wakijazana hiyo ugonjwa ita spread.
Wale watu ambao hawajiwezi kwa kufuturu wanaenda either kwa family, wanaenda kwa relative, wanaenda kutafuta msaada kwingine. Wakati wa jioni hawatakuwa na ile nafasi ya kutembea kwa sababu ya curfew. So ningewahisi Waislamu wenzangu tutafute njia mwafaka mwingine wa kusaidia wale ambao hawajiwezi, maybe katika mchana tuwapangie ile chakula yao ama ile msaada tuweza wapatia.
Naam, wananchi hapo wakazi wa kaunti hiyo ya Garissa nao wakielezea, wakitoa nasaha zao kwamba huu ni wakati ambao usio wa kawaida, tukubaliane na mambo na tupambane na hali. Mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Kwa haraka haraka tu na swali moja ambalo ningependa nimuulize Sheikh Abu Katada. Kumekuwa na tofauti kuhusiana na masuala ya kutumia sanitizer na hasa wakati mtu amekuwa katika funga, hasa kutokana na ile alcohol content yake. Kwa haraka haraka, labda sekunde 30.
Naam, hii swala ama hili jambo la funga ya mwezi wa Ramadhan kwa hakika ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na hii dini yetu kwa hakika ni dini ambayo kwamba asili yake ni nyepesi. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anawatakieni wepesi wala Mwenyezi Mungu hawatakii uzito. Kwa hivyo jambo la kufunga litabakia pale pale, na kila ambaye kwamba amekalifishwa na sheria ya Mwenyezi Mungu na anawajibika kufunga, basi atakuwa ni mwenye kufunga. Ama ambaye kwamba itatokea dharura kama hii, awe ni mwenye kushikika, awe mwenye kupatwa na janga kama hili, na tuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote kutokana na janga kama hili, basi huyo amepatiwa udhuru na dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar, yule ambaye kwamba miongoni mwenu atakuwa ni mgonjwa ama yuko safarini, basi amepatiwa ruhusa na sheria ya Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kula, kisha ile udhuru ilomzuia kufunga ikimwondokea atakuwa ni mwenye kuyalipa masiku kama yale. Hii ni dalili ya kuonyesha hii dini ya Uislamu si dini nzito labda kama inavyodhaniwa na wengi, lakini ni dini ambayo kwamba inajali maslah na ni dini ambayo kwamba ni nyepesi. Naam.
Asante. Labda basi nimrushie tu Sheikh Abubakar Bini haraka haraka, nafikiri hilo swali hakulisikia vizuri. Muislamu anaweza akatumia akiwa ndani ya saumu akatumia sanitizer kutokana na ile alcohol content yake. Sheikh Bini.
Suala Sheikh Swaleh, nakusikia nasema suala hili ni wanavyoni wa dini wa Kiislamu waliangalie, lakini kama inavyozungumzia dini ya Kiislamu ni dini nyepesi, haina uzito. Sasa ikiwa itathibitika ndani yake katika hizo zitakaso zinakuwa na najisi, itakuwa haitofaa. Lakini mpaka sasa haijathibitika waziwazi kama kuna najisi, kwa sababu huwezi kutumia najisi wakati umetawada mfano, kisha unatumia na unakwenda kuswalia na ile hali wewe umeshika najisi. Lakini hili halijathibitishwa na wanavyuoni wanalifanyia kazi, watalitolea ushauri.
Asante. Asante sana. Shukran sana. Bila shaka tunawategemea sana nyinyi maulama kwa ajili ya kutoa mwongozo, hasa Waislamu wanapoingia katika mwezi mtukufu Ramadhani. Mtoe kauli ya pamoja, manake ni swali ambalo tumelipokea kutoka kwa watazamaji wengi zaidi. Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo hatuna kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya NTV Sasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha, mimi ni Salim Swaleh na kutakia dhuhuri njema. Usiondoke hapo ulipo, NTV at 1 inakujia baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa heri.